Nyingine tena, kwa sababu wakati tunaanza shughuli yetu, karibu sana Igwe.
Igwe. Wow.
Karibu sana, karibu sana President huyu hapa, na kwa mara nyingine hii hapa tena tumepata heshima bwana, kwa taadhima kabisa amesema basi kwa vile mmeniita mimi ni nani jamani.
Hai jamani, King Kiba yuko hapa. Huyu ni rais wa Crown Media
Aha.
Yeah.
na tumemleta hapa kwenye The Throne kwa sababu anayo taarifa nzuri, taarifa muhimu kwa mashabiki wote wa Crown Media. Kwa hiyo kama unafanya lolote, tulia sasa hivi na umsikilize President akihutubia taifa la burudani, akitoa taarifa muhimu kwetu sote, si ndio?
Sawa.
Karibu sana President.
Exactly.
Naam. Kwanza nimekuwa very impressed kabisa na seti yenu.
Asante sana.
Vazi hapa nikisema nianze kutoa credit hapa bila upendeleo, hata wengine wamekubali.
Igwe.
Nyie mmechukua number 1.
Ah, shukrani sana.
Creativity imefanyika. And this is beautiful. Na this tunawaenzi watu wetu, Waafrika wetu, marafiki zetu wabunifu. Mmeonyesha kitu gani mmefanya. Kuna wengine pia wamefanya suti wale watu sports.
Oh yeah.
Nimependa ubunifu huo. Wana classify vitu yani hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa watu na wasikilizaji wanaoweza kutazama kupitia TV watakuwa wanaelewa jinsi gani tumejipanga katika kila kitu, na washaona kwamba focus yetu iko wapi. Tuko katika vitu ambavyo vinaweza kujenga na kuelimisha na kukufanya ukapata thamani kupitia Crown.
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho naenda kuwapelekea, kwa sababu I'm very sure nimepata presenters ambao kwanza kabisa wameniheshimisha.
Oh yeah.
Tunashukuru kwa hilo.
Nashukuru bwana. Nashukuru kwa timu yangu. I'm very proud of my team. Kiukweli Crown imepata watu ambao wamekuwa Crown. Kiukweli mnastahili hiyo sifa na wapongeza sana. Lakini vile vile na habari njema kwa watu wetu ambao walikuwa wakitusumbua. Haikuwa kero tu, ilikuwa ni comments, lakini sasa ilibidi sasa sisi twende tukawasikilize zile kero zao. Imefikia wakati tumehitimisha wiki ya matukio.
Oh yeah.
Sasa kinachofuata ni kufanya kazi kama mama alivyoahidi.
Kazi endelee.
Kazi inaendelea sasa, tumeanza. Umeelewa? Mnakaribishwa. Kila mtu anakaribishwa, kila mtu, makampuni binafsi, makampuni ya serikali, wana michezo, wafanyabiashara, kila mtu anakaribishwa hapa. Wanamuziki ndio msiseme, hapa ni nyumbani kabisa kwa kila mtu. Na habari njema kwa mafans, mashabiki wa Crown Media ambao wamekuwa wakitufuatilia tukianza nao from the beginning, ambapo sasa hivi tuna miezi mitatu tu. Mshukuru Mwenyezi Mungu tumeenda vizuri. Habari njema ni kwamba muda wowote katika wiki hii, siku yoyote ile, katika kingamuzi cha Azam, Crown TV na Crown Radio itakuwa inapatikana.
Oh yeah.
Yeah baba.
Bana, makofi tafadhali. Yeah, Igwe.
Wameuliza sana. Hiyo sasa itakuwa imewatuliza nafsi wale watu wetu wa mikoani, ambao wanatusubiria tuweze kutawala kote huko, maana utawala wa huku tayari tunaona tunaelekea, tunawafurahisha, tunawaburudisha, tunawaelimisha. Na tunasema kabisa tutazingatia maadili, tunayashape katika maadili mema yanayohitajika kama mama alivyoagiza.
Wow.
Ili mimi siliache, nimepokea sana njema sana leo kutoka kwa mama.
Na tunakupa pongezi sana. Hongera sana.
Nimefurahishwa sana mama kwamba anatuangalia na kutusikiliza. Kwa la msingi ili ni kulitekeleza. Hilo liko katika mikono salama. So hicho tu ambacho ningeweza kusema, lakini vile vile kwa sababu hiyo kwamba nyinyi mmenifurahisha, nimefurahishwa na wote kiukweli.
Ndio. Ndio.
Lakini mshindi lazima apatikane bwana.
Ndio.
It's not planned, wala haikuwa planned, imetokea tu.
Unataka kufanya President anataka kufanya nini?
Zawadi inatokea hapa hapa.
President anataka kufanya nini?
Oh yeah.
Zawadi itabidi itokee hapa hapa.
Baya.
Sana.
Mkiniruhusu, lakini mkiniruhusu zawadi inatokea hapa hapa.
Tunakuruhusu. Ruksa tumekupa. Tupatie hiyo zawadi na tupo tayari kuipokea.
DJ Diami, are you ready?
Yeah, nini?
Yeah, mama.
Hey, hey. Yuko wapi Billnass? Yuko wapi Billnass? Tuende, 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 tuende. Ebana, hii ni track mpya. Hii track kutoka kwa ALIKIBA na Billnass.
Hili ni vibe watoto na tuone.
Yeah.
Tuende, tuende, tuende.
Give me your number, give me your number, I swear. Sijui mwingine, weni pisa mzee. Tell me your name, tell me your name, oh. 'Cause I see the way you give me goosebumps. Ukinigusa, unanipa raha, napata usingizi, naona shapenda, wacha tujuane, labda na wewe unakusubiri moyo. Tell me now, please tell me now, are you falling angel? You make me fly away, away with your love. Tell me now, are you falling angel? Make me fly, fly away, away with your love. My amor, my amor, my amor, my amor, my amor, my amor, my amor. Ukionja wala tojuta, yako tamtam, ukinipa sitobakiza. Yeah, I want to say, I touch girl.
Huyu hataki kuondoka, huyu hataki kuondoka.
King Kiba. Ah, Billnass.
Thank you Kings, thank you, thank you, thank you so much.
Oh yeah.
Thank you, Abdul.
Shukran sana kwako Billnass. Billnass naye pia.
Bwana huyu patieni kiti, nataka tuwe naye kwenye set.
Eh.
Au Traveler wewe utampost wewe. Traveler atakupost.
Ewa. Oh yeah.
Kabisa.
Nyuma yake hapa.
Ewa.
Aha.
Ngoja nikuone.
Wow, ni muziki mzuri sana. Ni muziki ambao nasikia kuna ladha fulani hivi, ila swali ambalo tumekutana nalo ni kwa nini umekuwa muda mrefu kidogo, kwa maana ya tangu uachie wimbo wako wa mwisho mpaka wimbo huu ni kama miezi 6 hivi, miezi 7.
Saba.
Nini shida? Na wengi walikuwa wakihusisha mambo haya na maandalizi ya Crown, ubizi wa Crown na mambo mengine kama hayo, lakini wale mashabiki haswa walikuwa hawana shida naye kwa sababu wanakujua kama sio mwaka, miaka 2.
Ushaenda mpaka miaka 3.
Ehe.
Okay, kiukweli ni ubizi tu, lakini ni kwa sababu tunajenga nyumba ya kila mtu kuweza kufika, umeelewa? Na unajua ujenzi unachukua time, huwezi kuchanganya mambo huku na huku. So nyumba yenyewe imekamilika, Crown, ambayo kila mtu anakaribishwa hapa, ni nyumbani, umenielewa? Mimi nimekuwa nikifanya muziki muda mrefu sana, lakini power yote ilikuwa inapatikana kwenye media. Ya power yote ya talent yangu, jina langu, wasanii wenzangu kufahamika, wote tumepitia kwenye media. So nimeona ni kitu cha msingi kujikita na kuweza kuintroduce media house kama hii ya Crown ambayo kila mtu inamhusu. Imekuwa ni jambo la busara. Kwa hiyo miezi yangu hiyo michache ambayo nimepumzika, unajua Emperor always anakuwaga round.
Oh yeah.
Yeah, muda wote. Yaani.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasasabu nane club unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.